Wazee wa Gaza wanamfanyia dhihaka Myahudi. Wazee wa Gaza wanamdhihaki au wanamfanyia mizaha Myahudi baada ya kuwa Myahudi huyu ameua mtu ambaye alikuwa ni msaidizi wa kiongozi wa kundi hili la wazee wa Gaza. Alikuwa anajulikana kama Arouli. Alikuwa anajulikana kama Saleh Al-Arouri. Kwa hiyo sasa kiongozi wa wazee wa Gaza anawafanyia dhihaka Wayahudi na kudai kuwa huko ni kushindwa vita, na matokeo yake baada ya kuwa wameshindwa vita, na hivi vita kwa sababu ya kushindwa vita wameamua sasa waanze kufanya nini? Wameamua waanze kufanya mauaji ya jinai, kwa sababu ili tukio lililotokea ilikuwa tarehe 2 lililotokea kule Beirut huko Lebanon, na huyu kiongozi kumbe alikuwa kwenye ngome ya wazee wa Lebanon, kwa sababu haya ni makundi yanaingiliana, ukumbuke. Na hapa nimekuwa nikikuambia hata juzi hapa walikuwa wanaadhimisha miaka 2 ya kuuawa kwa General Suleiman Kasim ambaye alikuwa ni injinia wa haya makundi yote, kwa makundi kama 9, 9, 12, lakini huyu Suleiman Kasim ndio maana wanasema kuwa wataalamu wanadai kuwa kama angekuwepo leo hii basi Marekani pamoja na Israeli pamoja na washirika wao wangechezea kichapo sio cha kawaida, kwa sababu ndani ya Gaza pia kuna askari hawa walioko kule, sio askari tu wa IDF hii ambayo ni Israel Defense Forces, no, ni askari pia kutokea Marekani na makundi ya mamluki au mercenaries, lakini pia kuna askari ndani ya Gaza pia wanaotokea Uingereza, kuna askari wanaotokea Ufaransa, kuna askari wanaotokea Hispania na maeneo mengine mengine pia. Na wao wanafanya nini? Wanapigana pale kwa niaba ya nani? Ya Mzayuni. Kwa maana yake sasa wataalamu wanakuambia Suleiman Kasim angekuwepo, au Kasim Suleiman, vyovyote utakavyomuita, leo hii angekuwepo, maana yake Myahudi angechezea kichapo sio cha kawaida. Kwa hiyo hizi kambi hizi zinaingiliana, kambi ambazo ni watu wameamua kujitambua, watu ambao wameamua kupigania vilivyo vya kwao, watu waliokataa uonevu wa mataifa makubwa, hususan haya mataifa ya magharibi ambayo kila kukicha ni kuonea mataifa madogo, watu waliokataa hivyo. Lakini huku kwetu tunakuja kuambiwa haya ni makundi ya manyang'au. Lakini niwaambie ukweli, makundi ya manyang'au yapo na yanafadhiliwa na hawa hawa wakubwa, ambao wakubwa hawa sasa ndio wakina Marekani hawa, ndio wakina Wazayuni hawa, ndio makundi haya ambayo tunayaongelea. Mfano mojawapo ya makundi haya ni hili kundi la Islamic State ISIS, ambalo ndilo juzi hapa mmeona wakati watu wako kwenye kuadhimisha miaka 2 ya tangu kifo cha General Qasim Soleimani ambaye aliuawa na kile kinachojulikana kama shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani kutoka Marekani. Wakati watu wako wanaadhimisha pale, kumbe hawa Islamic State wametega mabomu pale, na hayo mabomu yakafanya nini? Yakalipuka pale. Sasa ndio hii sasa, angalia kitu kinachotokea, kwa sababu haya makundi haya ya kinyang'au haya ni makundi yanayofadhiliwa na wao hawa wakubwa, alafu kwenye kuyafadhili wanakuja wanalinki sasa na kitu kinaitwa Uislamu. Nataka unielewe vizuri pointi yangu hapa. Wanafadhili makundi ya manyang'au haya kuua watu, kujitoa muhanga, alafu haya makundi wao wenyewe kule wanayaita ni makundi ya Kiislamu, kuuchafua Uislamu. Ndio maana nikakwambia hapa siku moja kuwa Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli pia sio Muislamu. Nataka unielewe vizuri, nipate vizuri hapa, kwa sababu bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo, na watu wameamini zaidi uongo kuliko kuamini ukweli. Ndilo tatizo tunalokumbana nalo na tunalokabiliana nalo. Kwa ni kujaribu kutengeneza taswira mbaya dhidi ya dini ya Kiislamu. Ndio maana wanakuwa na makundi ya kinyang'au ambayo wanayafadhili, Alafu wanaita haya ni makundi ya Kiislamu. Lakini mimi na haya makundi ninayoyaongelea kama wazee wa Gaza, wazee wa Lebanon, kama wazee wa Yemen, haya ni makundi ambayo yenyewe yamejiweka ni makundi ya kupigania uhuru. Uhuru wao dhidi ya uonevu wa mataifa makubwa ambayo yanakuja kuonea mataifa mengine. Kwa haya uwezo kaita makundi ya kinyang'au haya. Kwao kule hawawaiti makundi ya kinyang'au. Kwao wanaita ni makundi ya wapigania uhuru. Kwao wanaita ni makundi ni makundi yani ni mashujaa kule kwao. Kwa ndicho kinachoendelea sasa hata hapo Gaza unapoona hawa wazee wa Gaza, iteni vyovyote mnavyowaita, wapeni majina mabaya vyovyote mnavyoweza kuwapa majina mabaya, lakini pale Gaza hawaonekani kama hivyo nyinyi mnavyoona kwa taswira ya uhuni, kama mnavyoona kwa taswira ya unyang'au, kama mnavyoona kwa taswira ya ujambazi. Pale wanaonekana wale ni wapigania uhuru, ni watetezi wa ardhi ambayo ni ardhi ya mababu zao, ndivyo wanavyoonekana. Kwa hiyo sasa tumeona, nilikuwa nakupa tu hiyo ili uweze kuelewa ni kwa nini huyu Arouri ambaye alikuwa ni makamu kiongozi wa kundi hili la wazee wa Gaza, lakini pia inaaminika ndiye alikuwa ni bwana mipango. Mipango yote ambayo ilikuwa inafanyika na wazee wa Gaza, huyu ndio alikuwa anapanga. Kwa hiyo hawa Wazayuni wakajua kabisa kuwa wakiweza kumueliminate huyu, matokeo yake ni kuwa watapunguza nguvu ya jeshi la hawa wazee wa Gaza. Sasa wazee wa Gaza wenyewe kupitia kiongozi wao mkuu wameongea, wamesema, yani wametoa ni kama dhihaka, kumdhihaki Myahudi kuwa unapoua kiongozi mmoja wapo viongozi milioni 1. Yani ndicho walichomwambia Myahudi. Wamemwambia usidhani kuwa kuua kiongozi huyu basi ndio umetuweza. Kumbuka kuwa unapoua kiongozi mmoja kuna kuwa na tuna viongozi milioni 1 wanakuwepo ambao wanakuwa wamezaliwa na wapo tayari. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi vita mahali vinapoelekea, sijui ni wapi. Ndio maana tukawa tunasema jamani, ombeeni amani ile Mashariki ya Kati kuwe na amani, kwa sababu without peace hakuna chochote kinachoweza kikaendelea. Zaidi sana ni mauaji yataendelea, zaidi sana ni watu wataendelea kupata hasara sehemu zote mbili, pande zote mbili. Lakini hasara kubwa inakuwa ni upande wa Israeli, kwa sababu hawa wazee wa Gaza wao wanatumia gharama ndogo, lakini vifaa vyao vina ufanisi wa hali ya juu sana mpaka kuweza kuharibu. Maana wao wamesema operesheni yao kwanza kabisa ni kulemaza jeshi la Israeli, kitu ambacho malengo yao yanafanikiwa. Ni kwa nini yanafanikiwa? Kwa sababu unaambiwa wanajeshi wa Israeli kama 12,500 ni watu wataishi na ulemavu wa milele. Yani ile wanaitaga disabled man, yani mtu ambaye ni kilema, lakini ni kilema ambacho kimesababishwa. Sio mtu amezaliwa hivyo na ulemavu, no, ni mtu ambaye amepata ulemavu kwenye uwanja wa vita. Aidha mwingine amevunjika nini mkono, mwingine amevunjika miguu yote, mwingine mikono yote hana, mwingine yani hivyo hivyo. Ndio maana wasema hawa watu sasa wataishi katika hali hiyo ya ulemavu milele maisha yao yote. Ndio maana wasemaga vita jamani sio vizuri, na vita visikie kwa jirani, vita usiombe vije mlangoni kwako. Na kuna watu wengine tukiongea hivyo wanasema wewe una support au manyang'au wa huko Gaza huko. Najaribu kufikiria, maana pale mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi ni maisha ya Wapalestina zaidi ya 22,000 wameshakufa. Vipi anayekufa Gaza angekuwa ni shangazi yako? Vipi anayekufa Gaza angekuwa ni binti yako au mtoto wako wa kiume? Anayekufa Gaza angekuwa ni mama yako mzazi, kwa sababu wanasema inaaminika kuwa kila dakika, sio ni kila lisaa, wanawake wawili wanakufa pale Gaza. Sasa miongoni mwa hawa wanawake wawili wanaokufa kila saa, vipi kama angekuwa ni mama yako? Vipi kama angekuwa ni dada yako? Vipi angekuwa ni mdogo wako wa kike? Ungesemaje semaje? Yani ungeongeaje ongeaje? Au ungeongea namna gani?
Ndio maana tunasema haijalishi liwe ni taifa la Mungu, haijalishi liwe ni taifa la nani, lakini vita havifai. Tunachoombea sisi pale kuwe na amani baina ya Israeli na Palestina, waweze kuelewana. Wakielewana hawa, basi mambo yote yatakaa sawa. Wakielewana, kila kitu kitaenda vizuri. Ndio maana hatuombei vita, hatushabikii vita, hatushangilii vita, na wala sisi hatusapoti vita, lakini tunachokitaka, tunataka Mungu awasaidie ili waweze kupata amani wote wawili, kati ya Israeli na hawa Palestina. Ndugu zanguni, ninawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kuniamini. Na taarifa zetu hapa ni za ukweli, sio taarifa za kuwekaweka chumvi. Nafikiri watu wanatujua tangu tukiwa kule IBM Channel na mpaka hapa tupo kwenye Ukuu wa Mwaafrika. Habari zetu sio za kutia chumvi, ni habari zilizohakikiwa kabisa. Asanteni sana.